Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Baada ya muda mrefu stori zikiwa zimetapakaa kwamba labda Diamond Platnumz anakwenda kulipa mahari sehemu gani, hatimaye naweza nikasema jambo hilo limekwisha malizika na wote sasa mji umekuwa msafi na wale wote ambao walikuwa wakimnyemelea nyemelea kidogo Diamond Platnumz, hatimaye naweza nikasema jambo hilo litashindikana kwa sababu limekwisha fanyika na Simba sasa halali kwenda kumuoa bibie Zari the Boss Lady. Hilo jambo lilikuwa likileta ukakasi mwingi na kiu ya mashabiki ilikuwa ni kuweza kuona je, Simba anakwenda kumuoa nani, kwa sababu tayari alikuwa na mrembo kutoka nchini Uganda ambaye ni bibie Zari the Boss Lady, lakini pia vile vile alikuwepo Tanasha Donna Oketch kutoka kipande cha 254 Kenya, na hatimaye pia vile vile alikuwa na mrembo kutoka hapa hapa nchini Tanzania Hamisa Mobetto. Hawa wote pia aliweza kuwazalisha, lakini naweza nikasema jambo kubwa lilikuwa ni pale, je, nani anakwenda kumuoa, kwa sababu wote hao kwa wakati ambapo Simba anatangaza kwamba anakwenda kuoa hawakuwa pamoja, lakini Zari ndiye mwanamke ambaye anaolewa na Platnumz na mahari imekwisha lipwa. Hivyo basi wale wote ambao mlikuwa mna mpango wa kumnyemelea nyemelea au kumletea letea figisu figisu Platnumz, wadada, naweza nikasema basi hilo jambo limeshindikana. Kiukweli naweza nikasema Mama Dangote ni moja ya mtu ambaye alikuwa upande wa Zari, kwa sababu atokea siku za nyuma alionekana kwamba ni moja ya wazazi ambao alikuwa amesimamia msimamo wake na kuweza kuona je, ni kwa namna gani kijana wake anaweza akapata mwanamke ambaye ni mzuri na mwanamke ambaye atamfaa. Kiukweli ilionekana kwamba wale wanawake wote ambao waliwahi kuzaa nao ni ukianzia na Zari ambaye aliweza kumzalia watoto wawili, lakini ukija kwa mrembo Tanasha, basi hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Kiukweli mimi naweza nikasema jambo hilo Mama Dangote alilikomalia na kuonesha msimamo wake. Kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia vile vile utaendelea kupata taarifa zetu. Bwana, hilo jambo naweza nikasema ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana, kwa sababu Mama Dangote ameendelea kuonesha msimamo wake pale pale ambapo alikuwa ameishia na ndipo ambapo ameendeleza. Hataki kusikia wala hataki kuelewa kitu chochote kile ambacho kinaendelea. Kwa sababu gani? Ilionekana kabisa kwamba Hamisa Mobetto ni mmoja wa wanawake ambao alimkwaza sana Bi Sandra ambaye ni mama yake mzazi na Diamond Platnumz. Lakini ukija kwa upande wa Hamisa, kwa upande wa Tanasha Donna, hawa watu hawakuweza kupatana. Sijajua ni kwa sababu gani, lakini jambo hilo inaonekana kwamba lilikuwa ni gumzo kubwa, na hata hivyo mmoja wa watu ambao walichagiza kuweza kuondoka kwa Tanasha Donna pale kwa Diamond Platnumz basi ni mama yake. Lakini ukija kwa mrembo Zari the Boss Lady, Zari Hassan, bosi wa maboss lady mwenyewe, baada ya taarifa kutufikia kwamba labda Platnumz anakwenda kulipa mahali na kuweza kuoa, ndipo ambapo watu wakaanza kutafuta, je, faili gani ambalo linaweza likapatikana au jina la mwanamke ambaye anakwenda kuolewa na Platnumz. Wengi waliamini kabisa kwamba labda huenda akawa ni Zari, kumbe watu walikuwa hawajakosea, na mahari tayari imekwisha lipwa, na hivyo basi Simba ameweza kuchukua jiko la mrembo huyo bibie Zari the Boss Lady, mama wa watoto watano. Kwa upande wa Platnumz aliweza kupata naye watoto wawili. Si kwamba jambo gani linaendelea, ila kwamba masuala ya mahusiano bwana hayana mwenyewe. Wawili wamependana na hivyo basi wameamua kuishi pamoja, jambo ambalo kiukweli mimi limeweza kunifurahisha. Lakini pia vile vile kuna mashabiki ambao kiu yao ilikuwa ni kutaka kujua je, Simba anakwenda kumuoa nani, na hatimaye sasa naweza nikasema jambo hilo watakuwa wamerifurahia, na pia vile vile kwa sababu Zari walikuwa wakimwombea siku zote ili aweze kurudiana na Platnumz, hivyo basi jambo hilo kuweza kukamilika inaweza ikawa ni bahati au pia vile vile nyota njema kwa wale mashabiki wote ambao walikuwa wakimwombea, kwa sababu pale kitu ambapo ulikuwa unakiomba hatimaye kikakamilika, basi linakuwa ni jambo zuri, lakini pia vile vile watu wanarifurahia zaidi na kusema alhamdulillahi. Kiupande mwingine, Mama Dangote ameweza kufunguka siku za hivi karibuni kwamba hahitaji kuona Platnumz akiwa na mwanamke mwingine yoyote yule zaidi ya bibie Zari Hassan Zari the Boss Lady. Na hata hivyo naweza nikasema Platnumz amekuwa ni mmoja wa watu ambao hataki kuwakwaza mashabiki wake hata siku moja, kwa sababu amekuwa akipambana na kuweza kuona ni kwa namna gani mashabiki wake wanakuwa na furaha, na wale wote ambao waliamini kabisa kwamba Zari ndiye mwanamke ambaye anakwenda kuolewa na Platnumz, hivyo basi walikuwa hawajakosea. Lakini ukiangalia kweli Zari ni mrembo kweli kweli huyu mwanamke, na hivyo basi mahali ambayo imekwisha lipwa kwa ajili ya yeye kuweza kuolewa na nguri wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania si mali ya kitoto. We mwenyewe unaweza ukaimagine kwamba Zari anaweza kaolewa kwa ng'ombe ngapi. Kama hivi karibuni tuliweza kusikia Diva the Boss yeye akisema kwamba mahali yake ni zaidi ya milioni 500. Kwa hivyo unaweza ukaimagine tu kwamba Zari kwa umri wake, lakini pia vile vile urembo alionao, kila kitu ambacho anamiliki na vitu vingine kama hivyo, anaweza akalipiwa mahali kiasi gani. Kwa hivyo naweza nikasema Platnumz ameona isiwe kesi, na hivyo basi kuweza kulipa mahali hiyo kwa ajili ya kuweza kungoa mchumba, na hatimaye sasa jiko limekwisha leta. Na hivyo basi watu wanaweza wakaenjoy sana, kwa sababu mashabiki walikuwa ni kiu yao kuweza kuona je, ni muda gani hasa Platnumz atakuwa amekamilisha jambo hilo la kumweza kumleta shemeji yetu, kwa sababu Zari ndiye mwanamke ambaye anapendwa sana, lakini pia vile vile watu wengi wanaamini kabisa kwamba Zari ni kipenzi cha mashabiki hapa nchini Tanzania kutokana na harakati zake za kuweza kupambana, lakini pia vile vile jitihada ambazo ameendelea kuzionesha kwa kusaidia watu, lakini pia vile vile mchango mkubwa katika jamii, ndivyo vitu ambavyo watu waliendelea kumkubali na hata kusema kwamba anastahili kuwa mke wa kaka yetu Diamond Platnumz. Kwa hivyo mimi naweza nikasema ni hatua nzuri, lakini pia vile vile Platnumz ameamua kufanya vile ambavyo ametaka mama yake, kwa sababu hata katika vitabu vya Biblia vinasema kwamba waheshimu baba na mama ili uweze kupata miaka mingi na heri duniani. Kwa sababu kama mama alikuwa akitaka hivyo, basi hakuna budi Platnumz kuweza kufanya vile ambavyo mama alikuwa anataka, kwa sababu mama tayari alikuwa amekwisha amini kabisa kwamba Zari ndiye mwanamke ambaye anamfaa kijana wake, na hivyo jambo hilo likawa linaonekana kabisa kwamba lina fua kuweza kutokea, na hivyo basi limekwisha tokea. Platnumz amefanya vile ambavyo wengi wanataka, lakini pia vile vile ndugu zake, familia yake ilikuwa ikiwishi hivyo, kwa sababu Platnumz ni moja ya wanguri ambao anafanya vyema kabisa kwenye game ya Bongo Flava, lakini kwenye masuala ya mahusiano kama tunavyotambua, watoto wake waliopo nchini Afrika ya Kusini ndio watoto vipenzi kabisa vya mama yake. Hivyo basi alikuwa akiamini kabisa kwamba kuna nini kama mama ameamua kuwa upande huu, na yeye ni vyema, kwa sababu tunaamini Diamond Platnumz amekuwa akishirikiana na mama yake kwa wakati mwingi, lakini pia vile vile katika kila hatua ambayo ameweza kufika aliweza kushirikiana na mama yake, na hivyo basi jambo hilo limekuja kuonekana kwamba ni jambo ambalo mama pia mkono wake upo. Lakini upendo wa dhati, kwa sababu bibie Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye alimpenda Platnumz pale ambapo kiukweli warembo wengi walikuwa wakimpiga chenga, na tunatambua kabisa kwamba hata hapa Bongo warembo walikuwa wakileta janja janja, na hata Platnumz mwenyewe aliwahi kuimba katika moja ya mistari yake na kusema kwamba warembo walikuwa wakimkimbia. Sijajua ni kwa nini, lakini hiyo katika masuala mazima ya mahusiano ni vitu vya kawaida. Hivyo basi Platnumz kwa sasa baada ya Zari kuamua kukubaliana kuwa naye, ndipo ambapo jambo hilo likawa jambo zuri, lakini jambo ambalo kiukweli liliwafurahisha watu wengi zaidi na wakampokea Zari. Hatimaye Zari amelipiwa mahali. Kiukweli ni jambo ambalo kiu ya mashabiki wengi imeweza kukatwa na imeweza kutimizwa. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section kuhusiana na issue nzima ya Platnumz kukamilisha kuweza kulipa mahari kwa mrembo Zari. Kinachosubiriwa ni ndoa tu, kwa sababu mama yake pia amekwisha thibitisha hilo. Lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa. Baki nasi, asante sana.